Nataka nianze kufundisha hii thamani ya mwanamke katika familia, katika kanisa na katika jamii. Na nitazungumzia mambo matatu makubwa yanayoongeza au yanayoonyesha uthamani wa mwanamke katika kanisa, katika jamii na katika familia. Nitayazungumza mambo matatu, na muda kama utaniruhusu nitamalizia na makosa. Yako makosa ambayo wanawake wanayafanya yanayochangia kupelekea ndoa zao kuharibika. Yako makosa ambayo wanawake wanayafanya yanayopelekea huduma zao wenyewe kuharibika, huduma za waume zao kuharibika. Yako makosa ambayo wanawake wanayafanya yanayopelekea watoto wao kuharibika. Makosa yanayofanywa na wanawake yanayopelekea maono ambayo Mungu ameweka ndani yao yasiweze kutimia. Lakini kama muda utaniruhusu nitafika huko. Nataka nianze na jambo la kwanza. Mambo ya msingi kwa mwanamke kuyafahamu kwa ajili ya kuleta manufaa katika kanisa, familia na jamii. Jambo la kwanza, mikono ya mwanamke imebeba nguvu. Mikono ya mwanamke imebeba nguvu ya kujenga au ya kubomoa. Mikono yako, mikono ya mwanamke ndio ina uwezo wa kujenga ndoa au wa kubomoa ndoa. Yuko mtu mmoja, mtu wa hekima, alisifika sana kuhusu hekima. Siku moja kijana mdogo akataka kumwaibisha mbele ya kadamnasi. Akasema, yule mtu mnamsifia ana hekima, hana hekima yote, na mimi leo nitawaonyesha kwamba yule mtu hana hekima. Na mbele za watu yule kijana mdogo akamuuliza yule mwenye hekima, kwa sababu yule kijana alimchukua kipepeo akamweka kwenye mkono wake namna hii, akafunga ngumi namna hii. Akamwambia yule mwenye hekima, nasikia unajisifia kwamba wewe ni mtu mwenye hekima sana, sasa leo tuonyeshe hekima yako hapa. Akamwambia, humu ndani kuna kipepeo, sitaki kukuuliza kuna nini, na kusaidia kabisa ujue humu ndani kuna kipepeo. Nataka uniambie hekima yako. Tuambie huyu kipepeo aliyomo ndani ya mkono yuko hai au amekufa? Ndio leo tuone hekima yako. Na ndani ya moyo huyu kijana amesema, huyu mwenye hekima akisema huyu kipepeo yuko hai, kijana atakachofanya, kwa sababu yuko ndani ya mkono wake, atatumia vile vidole vyake kumminya na kumuua. Alafu atasema, umesema yuko hai, eh? Mbona amekufa? Kwa hiyo huna hekima. Alafu kijana akasema, ikiwa kwamba huyu mwenye hekima atasema amekufa kwa sababu huyu kipepeo yuko hai, atakachofanya atafungua tu mkono, alafu kipepeo ataruka. Kwa hiyo alikuwa amejipanga, akajua kwa namna yoyote huyu mwenye hekima leo tunamkamata. Akamwambia, sema sasa, huyu kipepeo humu ndani yuko hai au amekufa? Alafu yule mwenye hekima akamwangalia yule kijana akamwambia, mwenye maamuzi ya mwisho kuhusu uhai wa kipepeo au kifo cha kipepeo ni mkono wako. Mkono wako huo ndio una maamuzi ya mwisho wa hilo swali uliouliza. Mkono wako ndio unaweza ukaamua huyo kipepeo akawa amekufa, kwa sababu ndio utamminya na atakufa. Mkono wako huo ndio unaweza ukaamua uhai wa huyo kipepeo, kwa sababu utamfungua na ataruka. Yule kijana alilala flat akasema, sasa siwezi kupinga tena, nimeamini kwamba una hekima. Na huo ndio mkono wa mwanamke ulivyo. Mkono wa mwanamke ndivyo ulivyo. Unao uwezo wa kujenga, unao uwezo wa kubomoa. Mwanamke mkononi mwako. Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila kitu kiko kwa mwanamke.
Wamama, ngoja niwaambie, mimi nimesoma pia mbali na Biblia, nimesoma saikolojia. Katika Biblia, katika psychology zote wanasema kwamba hakuna mwanaume mgumu. Hamna mwanaume mgumu. Yaani mwanaume mgumu bado hajazaliwa. Au wote unaowaona hamna hata mmoja ambaye ni mgumu. Mwanaume anaweza akashindikana kote, lakini sio kwa mwanamke. Mwanaume anaweza akashindikana hata kwa shetani. Yaani shetani mwenyewe akasema, aise, huyu jamaa kanishinda, huyu kanishinda, simwezi. Shetani anaweza akakiri hivyo, lakini sio mwanamke. Hakuna mwanaume ambaye anaweza akashindikana kwa mwanamke. Mwanamke amejaliwa nguvu ya ushawishi. Ni vile wamama hawajajua namna ya kutumia hiyo nguvu ya ushawishi kuweza kuleta mabadiliko mazuri katika ndoa zao, katika familia zao, katika huduma zao. Hawajajua nafasi hiyo. Lakini nataka nikwambia, hata watu wa usalama wanaposhindwa kumkamata jambazi sugu, mbinu zote za kumkamata jambazi sugu zikishindikana, wanamtafuta mwanamke. Wanamtafuta mwanamke, labda awe ni mrembo, labda awe ni nini, wanampa zile mbinu za, wanajua mtu pekee ambaye atakuwa wa mwisho kabisa kufanikisha hii zoezi atakuwa ni mwanamke. Tukimtaka jambazi fulani, tutamkamata kupitia mwanamke fulani na atatoa siri zote. Kama huyakubali hayo, kamuulize Samsoni, atakwambia nguvu alionayo mwanamke. Ukisoma maandiko, Biblia inasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba. Jamani, Samsoni hakuwa mpagani. Samsoni alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa anatembea na mafuta ya Mungu. Samsoni alikuwa anatembea na upako wa Mungu kabla hajazaliwa. Lakini kaenda kule kukutana na Delila. Haikuwa bahati mbaya kwamba ilitokea tu, sikuwa namjua, alikuwa anajua kabisa yule pale changudoa. Kaenda kakutana na changudoa. Ameshindwa kumwambia siri mama yake, ameshindwa kumwambia siri watumishi wenzake, ameshindwa kuambia siri za ndani, watu wa karibu sana, very close to people, kashindwa kuwapa hizo siri. Kampa changudoa. Mama yake hajamwambia, baba yake hajamwambia, nani hajamwambia, kashindwa kuwaambia watu wote, anatunza siri. Lakini changudoa alipotaka siri itoke, na wale Wafilisti kwa sababu walikuwa wanajua hii principle kwamba hakuna mwanaume mgumu kwa mwanamke, wakampeleka Delila ili wamkamate. Unayo mikono ya kujenga au kubomoa ndoa yako wewe hapo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 22, Yeremia 31:22b, maandiko yanasema Mungu Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mume. That is crazy, kwa sababu kwa ufahamu wa kawaida mwanaume ndo anatakiwa amlinde mwanamke, sio mwanamke amlinde tena mwanaume, kwa sababu tunajua kama mwanamke ni dhaifu. Sasa mwanamke dhaifu ndo atapewaje jukumu la ulinzi? Kwa sababu jukumu la kulinda ndoa hajapewa mume. Jukumu la kulinda ndoa, waziri wa ulinzi wa ndoa ni mke. Mke ndo anaweza akalinda ndoa yake, mke ndo anaweza akaachia ndoa yake ikabamizwa. Kuna nguvu kubwa sana kwa mwanamke, hasa mwanamke akijitambua. Una uwezo wa kujenga ndoa yako, una uwezo wa kuibomoa ndoa yako. Kuna vitu vingi wamama wanafanya ignorantly, kwa ujinga, maneno mabaya. Kwenye kitabu kile nimewaonyesha cha mawe, moja ya utafiti wa kisaikolojia wanasema asilimia kubwa ya wanaume ambao wanasumbuliwa Na matatizo ya nguvu za ndoa hayatokani na mambo ya kiafya. They are not biological problems. They are psychological problems. Matatizo yanayowasumbua wanaume wengi wanaopoteza nguvu hayatokani na matatizo ya kiafya. Yanatokana, 90% ya haya matatizo yanatokana na matatizo ya kisaikolojia. Moja, maneno. Wanaume wako very sensitive na kitu kinaitwa maneno. Na hasa wanaume kwenye psychology kuna makundi manne ya watu, kuna kina sanguine, kina melancholic, choleric na phlegmatic. Kuna kundi linaitwa melancholy. Mume akiwa melancholy, yani kama wewe ni mke na una mume ambaye ni melancholy, you have to be very careful, kwa sababu melancholy kinachomuumiza, kinachomuua ni maneno. Melancholy haogopi vitu vingine, maneno negative, maneno hasi basi. Kwa hiyo nasema mwanamke akiongea maneno mabaya, maneno negative, yanashusha mishipa ya fahamu ya mwanaume. Na mwanaume ili aweze kufanya zile huduma za ndoa vizuri, anahitaji mishipa ya fahamu ikae vizuri. Mishipa ya fahamu ikiwa affected, hawezi kufanya zile huduma za ndoa. Lazima kule upstairs, kule gorofani, kichwani kukae sawa, ndio mambo mengine yote yataenda vizuri. Na moja ya kitu ambacho wamama wengi hawajui ni maneno. Maneno mabaya, maneno ya kejeli, maneno ya dharau, kwa sababu mtu aproduce, kwa sababu yeye hatoi chakula, kwa sababu angalia wanaume wenzako. Na moja ya kitu ambacho kinawakera sana wanaume ni kufananishwa. Moja ya kitu ambacho kinakera mshipa wa mwanaume, wa ufahamu mwanaume, ni kufananishwa. We mwanaume gani? Angalia wanaume wenzako wanavyofanya hivi, angalia mume wa fulani, angalia baba fulani, angalia hivi na hivi. Tayari umeshamweka down. Usitarajie kwenye zile huduma ya ndoa atakuwa tena effective. Basi maneno tu. Mwingine nilikuwa nawahudumia kwenye kansa kule, wameenda Muhimbili, wameenda wapi, wamekunywa madawa mengi, mume hana kazi. Sema mchungaji, tumehangaika Muhimbili, nimeenda wapi, tumekunywa madawa mpaka sasa naona nitakunywa madawa mpaka lini? Tukija kwenye huduma za ndoa hamna kitu. Tukaanza session zile za counseling, taratibu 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 taratibu. Nikaja nikagundua tatizo lilitokea wapi. Wala aliko kwenye mwili, liko kichwani. Baada ya kuongea naye sana kwenye counseling, katika kumhoji ndio siku moja akaniambia, siku moja tulikuwa tumekaa na mke wangu, tulikuwa tunataka kuanza zile huduma. Sasa mke wangu mwenyewe akawa amechoka, mimi nataka kumwambia, akaniambia, bwana unanisumbua sumbua. Kwanza nani mwenyewe kanani kako kenyewe kadogo, utafikiri pipi kifua, unanisumbua sumbua tu. Kwa hiyo mwanaume akasema, kwa hiyo umesema kama nini? Kwa hiyo kumbe una ufahamu mkubwa. Unajua vya pipi kifua vinakuwaje na ile mikubwa mikubwa pia inakuwaje. Na kama unaijua manake umeiona. Na kama uliiona manake kuna mahali ulienda. Tokea hapo hakuweza tena. Hiyo sasa sio dawa, haihitaji tena dawa. Ufahamu. Huyu mama alibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa ukishamwambia hivyo, alafu unategemea nini? Kwamba haya sasa, endelea. Ataendelea? Hawezi. Mwanaume anahitaji aonyeshwe anaheshimika. Moja ya kitu ambacho mwanaume anakitafuta kutoka kwa mwanamke ni kuonyeshwa anaheshimika, respect. Na hiyo ndio sababu wale machangudoa nyumba ndogo wanaiba waume za watu. Kwa sababu mume anataka akija nyumbani aonekane ni mtu wa heshima amekuja. Mwanaume anataka akija nyumbani aonekane anahitajika, admiration. Kwamba baba unapokuwa haupo, yani hapa nyumbani, nyumba inapwaya. Yani ukikosekana hapa yani utafikiri yani sijui tumemwagiwa maji. Hawezi kuambia kitu, kwa sababu moja ya weakness ya wanaume huwa hawasifii wake zao. Wewe hata upike vizuri, wewe hata upendeze, utasifiwa tu kule nje, mkeo mumeo anakuangalia anamezea ndani kwa ndani.
Hiyo ni shida. Wangekuwepo hapa ningewasema, ningewaambia vipande vyao. Lakini mjue tu kwamba hata ukipendeza unaweza akakuona kabisa umependeza, lakini hawezi kuambia umependeza mke wangu. Hawezi kuambia nguo imekutoa. Wakati sasa hiyo ndio kiu ya mwanamke. Mwanamke anataka akipendeza aambiwe amependeza. Mwanamke anataka akiwa amevaa vizuri aambiwe kwa kweli, yani umetokelezea. Hebu geuka kidogo huku, hebu geuka kidogo hivi. Wow. Na hiyo ndio mbinu ambayo wale wanaume wa mchepuko wanawachukuaga wake za watu kwa jinsi hiyo. Kwa sababu mwanamke ana njaa ya kusikia maneno mazuri. Mwanamke ana njaa ya kusikia maneno mazuri, na hasa yanayotoka kwa mume wake. Mume asemi hayo maneno, lakini mama huyu akienda kazini anakutana na wanaume kule, wafanyakazi wenzake kule kwenye biashara kule masokoni kule wapi, watu wanamsifia. Hey, mama umependeza, aisee, hiyo nguo imekutoa, hizo nywele vipi? Umeshuka wapi? Umechana wapi? Hivi hizi nywele ni za hapa hapa kweli hizi au ulitoka nazo Marekani hizi? Amna bwana, anajifanya kama naye hataki sifa. Amna bwana, manzese tu hii bwana na wewe. Lakini hiyo inakuwa imeenda mpaka ndani, imegonga ti. Mwanaume sasa yeye anataka respect. Anataka aoneshe kwamba anahitajika. Akileta nyama, mama aonyeshe kwamba hey, na, baba nani, kumbe umekuja na nyama. Jamani, nani watoto? Hebu kamwambieni baba asante, baba ameleta nyama. Kuna nyama kwenye friji, kuna sausage kwenye friji baba ameleta. Mwanaume anataka hiyo. Vitu ambavyo huwa vinaua ndoa sio yale mambo makubwa kama mlima. Ni tu vitu tudogo tudogo.